Wa watu wengi wetu wakafa, lakini roho zao zinapolala kule makaburini, tunaziombea dua, tunaombea dua familia zao, lakini je, wanaridhika na wanayoona? Kwa sababu makosa ambayo tulifanya, kwanza, hatukuwa na kiongozi, hatukuwa na mipangilio ya kutosha, hatukujua lengo letu ni lipi, na bado hayo makosa ndio yanajirudia kwenye hizi movement zenye zinaendelea. Kwa hivyo hata ninapokaa hapa nikiwaona wengi wetu wakiwa kwenye streets, hawajui lengo, wamevutwa tu. Na kuna ambao huwa wana take chances. Ukiona mambo kama hayo yanafanyika, watu wamejikusanya mahali, watu wanafanyika, vifo vinafanyika, wengine wanakuja wanasema sisi ndio viongozi, sisi tulienda tukafa pale, alafu wanachukuliwa wanaingia kwenye hizo ofisi, alafu unapata hakuna chochote kinachobadilika. Kwa hivyo bado.
Basi Rinka anataka kujibu, lakini Rinka tusikupatie nafasi. Wacha yule kaka hapo nyuma kwanza azungumzie kitu.
Kuna kaka hajatoa sauti, tumsikilize.
Tumsikie sauti yake alafu turejee.
Mpe mikrofoni tumsikilize.
Na naona Peter pia anataka kuwajibu kweli kweli.
Ndio.
Ehe. Proceed, eh? Bila swali tu, what do you make of the activities that are ongoing right now?
Okay, so my name is
First introduce yourself, yes.
George Mushiri. I'm a law student at MKU Parklands, and I'm very happy to be here with you.
Thank you.
So we can clearly see in the Gen Z movement that there is a lot of deceit and there's a lot of opportunistic people. Now the real question here is, I like to also, naweza taka ku strengthen point ya Comrade Ruri here. Amesema that Riru, yeah, Riru, sorry.
Riri.
Amesema that kuna a lot of opportunistic people. Alafu the main question is, should we remove the guy that is incompetent or old age? I want to strengthen that point. We should remove the incompetent person. Even if we riot a lot, we make,
Na nikukatiza, umesema incompetent persons.
yeah.
Umetumia vyombo vipi kupima kwamba ukasema kwamba huyu ako incompetent? Kwa sababu kuna maswali mengi yanajitokeza unaposema incompetency. Kwa sababu ikumbuke kwamba hata awali tumeona katika baraza la mawaziri kuna semi ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba watu ambao ni wana ule utepetevu, hawafahamu wanachokifanya. Umetumia kipi kupima?
Ni poor performance. Tunaangalia corruption here. We look at kazi wanaifanya aje. There's a lot of people, like ukiangalia, let's say some constituencies, you can clearly see some students hawana bursaries, barabara zimeharibika. So hiyo ndio tunatumia kuangalia hii incompetence. It's all about the performance.
Na maendeleo.
Yeah.
Kwa kawaida wanasema kwamba development speaks for itself. Ya kwamba kama kitu kinaendelea utakiona.
Ndio.
Kwa hiyo labda kulingana na wao vitu havionekani.
Hivyo ndo vigezo haswa. Naam.
Yaani mwenye macho ambaye tazama.
Yeah, hizo ndio tunaongelea.
Bila shaka.
Yeah. So ndo nilikuwa nasema, like if you look at these incompetent persons, these are the enemies compared to the old personnels. So I was saying that yes, the Gen Zs, we are rioting. We want these rights. Yes, we are angry. I don't sikatai na hiyo. But we also need to have knowledge and form a political party. That's what I was thinking, so that we can shield ourselves under. And I was saying that, let's say in 2027, it's not about, we can hold placards here and roam the streets, but if every Gen Z runs in 2027, we can save our country as we want, not just talking, shouting and tear gas hapa, maandamano hapa na pale. Yeah, yes, tutaandamana, yes, but after that, so I really think that every Gen Z wanafaa kuhold these positions so that we can change our country.
Asante sana kwa kauli hiyo. Na unapozungumza kuna swala la uhamasishaji. Peter, tutakuja kwako. Mashirika ya kijamii kama TISA yanashiriki pakubwa katika kuhamasisha jamii kuhusu masuala mbalimbali. Kwa mtazamo wa yale ambayo tumeyasikia na jamii kwa jumla kama TISA, mnadhani kwamba vijana wetu wana ufahamu wa masuala ambayo yanalikumba taifa hili kwa sasa?
Kwanza kabisa wacha nianze na historia ya kikapu.